Ikiwa imebaki siku moja kabla ya Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kuzindua filamu ya Royal Tour kwa mara ya kwanza Tanzania katika mkoa wa Arusha, ambapo filamu hiyo inatarajiwa kuzinduliwa Aprili 28, 2022, viongozi wa kimila Tanzania wamekutana na waandishi wa habari na kutoa tamko kuhusiana na filamu hiyo ya Royal Tour, huku wengi wao wakizungumza na kusema kwamba itaongeza fursa za ajira kutokana na watalii wengi kuja Tanzania.
Kusema kwamba zoezi hili sisi tunalipongeza kwa niaba ya viongozi wote ambao tunawaongoza wananchi wa Wamasai, jamii ya Wamasai, kwamba kitendo hiki ni kitendo cha kiungwana cha kufufua uchumi wa Tanzania, kwa sababu unaona kuanzia 2020 nchi yetu ilianza kudorora kiuchumi na kwenda mpaka kwenye 2.2 kama sikosei, na kwa maana hiyo tulitoka kwenye 5 point something na sasa tumeanza kudorora. Kwa hiyo kufufua Royal Tour ambayo inahamasisha utalii na masuala ya asili tulionayo wenzetu kuja, itatusaidia kuleta fedha za kigeni. Lakini zaidi sana ni kuhakikisha kwamba watu wanatumia rasilimali ambayo tunazo hapa nchini. Tunakumbuka COVID imewazuia sana watu kuja Tanzania, hasa watalii. Lakini tangu uongozi wa mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alipoingia katika madaraka, aliona kwanza tuitangaze kwamba kwanza Tanzania sisi hatujafunga milango, kwa hiyo watu wote dunia nzima watuelewe, na kuna vitu vingi vya ambavyo Tanzania inaweza kutusaidia, ikiwepo mbuga za wanyama, madini tunayo, tunayo pia maziwa, tunayo mbuga za wanyama, tuna mlima wetu mkubwa wa Kilimanjaro ambayo watalii wengi wanapenda kuja, lakini pia kule Zanzibar tuna mambo ya makumbusho ya kwenye majengo ya old stone buildings ambayo watu wanaweza kwenda, ambayo ikiwa ni pamoja na eneo la wafungwa, watumwa, na kuna hoteli nyingi ambazo ziko hata kwenye bahari. Kwa hiyo tunaunga mkono hii jitihada ambayo rais wetu mtukufu anaendelea kuhamasisha, na sisi tunaungana nayo. Labda ni sasa nimkaribishe na
Kwa jina naitwa Dora M. Kipuyo, ni chief au like
Sauti Dora, usikiki. Twende Dora, karibu karibu, tuendelee.
kwa jina naitwa Dora Kipuyo, ni kwa Kimasai naitwa Engaigwanani, maana yake ni kiongozi wa kimila wa Kimasai. Nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu kutushirikisha katika gurudumu hili kubwa sana la Royal Tour ya mama. Kwanza mimi nichukue nafasi kumshukuru Mungu na kushukuru serikali kwa awamu zote, kuanzia awamu ya kwanza mpaka awamu hii walifanya kazi ya tourism. Lakini nimpongeze sana mama wa awamu ya sita kwa kazi nzuri aliyofanya kuhusu Royal Tour. Sisi kama machifu au Malaigwanani tunashukuru kwa sababu Arusha sasa umaskini utakuwa umeondoka, na watu wa Arusha wamefurahi sana kwamba utalii utaibeba Arusha kama inavyoitwa Geneva ya Afrika. Na Royal Tour hii inasaidia sana kwamba tutapata sasa wageni na watoto wetu watapata ajira, kwa sababu kipindi hiki cha COVID watu walipata shida sana, hasa watoto kuhusu swala la ajira. Lakini kwa sababu utalii ni uti wa mgongo wa nchi, kwa hiyo kwa mama kwenda kufanya royal hii tunamshukuru sana kwamba taifa sasa litanyanyuka.
Mimi naitwa Zablon Olemterian, ni kiongozi wa ukoo wa Lukumai, mkoa wa Arusha, wilaya ya Arusha DC. Na nashukuru sana kwamba tumekaribishwa kwenye shughuli hii ya Royal Tour, na namshukuru sana rais wetu pamoja na viongozi wote wa serikali ambao wanamsaidia na kumwezesha ili kuendelea na hii Royal Tour. Utalii ni biashara ya kimataifa, na sisi wa kutoka mkoa wa Arusha tunashukuru sana kwamba inatoa fursa ya watu wa mataifa mbalimbali kuingia katika maeneo yetu Na inatoa nafasi ya watu wetu kufanya urafiki na watu wa mataifa mbalimbali ambao wanaweza kufanya biashara mbalimbali. Sio utalii tu, wanaweza kufanya biashara zingine kwa sababu ya kufahamiana na watu. Hapa majuzi niliona watu wa chuo cha Mwika wakifanya mafunzo kule Manyara, Tarangire na kule Ngorongoro kuwatayarisha vijana ambao watakuwa wanaopokea watalii kama tour guides na kuwatembeza. Sasa hiyo ni fursa kubwa kwa vijana kwa kupata ajira. Wanapata ajira kwa sababu ya kupitia kwenye utaalamu wa utalii. Na vile vile inatuwezesha sisi kama viongozi wa kimila kuweka mkazo zaidi katika mafunzo na kuimarisha mila zetu. Unajua kila watu wanafikiri kuwa na machifu na viongozi wa kimila ni ukabila, lakini hapana. Watu wakiimarishwa vile vile vizuri katika mila zao, unapata watu ambao wameiva kimsimamo. Kwa hiyo serikali ikitaka kuwatumia na kuendelea kuunda taifa imara, unapata watu ambao wametayarishwa vizuri, wana msingi, kuliko kuwa na watu ambao hawakutayarishwa. Kwa hiyo tunawashukuru sana serikali na rais wetu Mheshimiwa Suluhu Hassan pamoja na mawaziri na viongozi wote ambao wanawasaidia. Tunaona viongozi wa mkoa wa Arusha wako mbele kwa kushirikiana na machifu na katika kazi ya kutatua migogoro na kuelimisha jamii. Kwa hiyo naendelea kusema kwamba serikali iweze kuendelea kuweka nguvu na tuende mbele zaidi. Asanteni.
Kwa majina yangu naitwa Agnes John Molel, natokea Ngaramtoni, ni chifu wa mila ya Kimasai. Mimi kama mimi ninashukuru sana kwa mwaliko huu na pia nichangie kuhusu suala la Tour Royal. Sisi kama Wamasai, kina mama wa Kimasai, kwenye mila zetu na desturi zetu tuna mambo mengi sana ya kushukuru, kwa sababu kwanza tumewekwa wazi na pia tumewekwa katika majukumu mazuri na sisi ya kuonekana kwamba tuko kwenye hali fulani. Mimi niseme kwamba katika mila yetu na desturi zetu za Kimasai tumejitokeza kina mama wengi kwa ajili ya kutengeneza vitu vyetu vya asili ambavyo vitatuingizia kipato katika nchi yetu ya Tanzania, ikiwepo nguo za Kimasai, tunaremba na shanga, vitu kama hivi vya mkononi, vitu kama hivi vya shingoni na hata hivi vya kichwani pia vinatuingizia kipato chetu katika nchi yetu ya Tanzania. Mimi niseme kwamba ninashukuru sana sana kwa ajili ya rais wetu wa Tanzania, Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan, kutuona kwamba na sisi machifu wa kimila tunastahili kuwepo na kutangaza mambo yetu yaliyopo mbele yetu, yani kama mambo yetu ya mila, mambo yetu ya utamaduni, sanaa na michezo. Mimi nishukuru sana.